Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mwazima bukheri wa afya. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na uzima na afya kwamba leo hii tumeweza kuitikia wito wa Tanzeel Foundation kufika hapa. Lakini vile vile pia sala na salamu zimwendee kipenzi chake mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Mimi naitwa Muhammad Matano, nitakuwa msema chochote wako leo usiku huu leo katika hafla hii ambayo imetukusanya hapa kama ilivyoandikwa katika bango kubwa kabisa lilopendeza, ni anniversary dinner. Kuna mengi ambayo tumewaita kama Tanzeel kuja kusherehekea nasi katika hafla hii ya kusherehekea miaka 5 tangia ianzishwe taasisi ya Tanzeel Foundation. Lakini tukiachana na hayo, pia tumewaita kama Waislamu, kama wakereketo wapenda maendeleo, ili muweze kujuana na kubadilisha fikra. Katika lugha ambayo itakuwa ndio nyepesi zaidi ilionijia katika kichwa changu, alipatapo kuitafsiri hadithi moja Sheikh Juma Amir akasema kwamba Waislamu wawili wakikutana kisha wakaondoka pasina kujuana majina yao tu kwa uchache, basi huu ni ufala. Ndiyo lugha nyepesi ambayo imenijia katika akili yangu. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tusio wapumbavu, tusio wajinga, wala tusifanye khiana ya kutaka kumjua mwenzako au kutotaka kumjua mwenzako. This is the golden chance ya wewe kupata kukaa katika meza na watu tofauti tofauti usiowajua ili muweze kujuana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumewaalika hapa tukiamini ya kwamba kwa uchache wenu ama kwa wingi wenu mtakavyojitathmini, nyinyi ni wana Tanzeel. Kwanza mjipigie makofi ya nguvu kabisa. Kama hayo ni makofi ya nguvu, basi sijajua hizo nguvu tafsiri yake ni ipi. Naomba tena, naomba mujipigie makofi ya nguvu. Hayo ndio makofi ya nguvu. Au la sivyo, nina kijana wangu ambaye anapenda kunifuata kila katika hafla ambazo mimi nakuwa ni MC. Tulimpatia jina tukamwita Continuous Clapping Brother. Kwa hiyo tunaweza tukamkodi yeye, akawa kile ikifika wakati wa kupiga makofi tunamuomba yeye atupigie makofi. Kaka, tafadhali naomba tupigie makofi. Hayo ndio makofi ya nguvu. Kwa hivyo tutakuwa tukipiga makofi kwa uzito wake. Karibuni sana katika hafla hii katika hoteli hii ya The Peacock Hotel. Kwa wale wote ambao kwamba tushapata sala, basi tunaomba kama ilivyokuwa sunna ya Waislamu katika kufungua hafla zao, tunafungua kwa kisomo tukufu cha Qur'ani, kisha baada ya hapo tutapata dua na mengine yataanza. Kwa hiyo tulimwandaa usiku huu leo kwa ajili ya kutufungulia hafla yetu kwa kisomo cha Qur'an, si mwingine isipokuwa ni ndugu Isa Sihaba. Tafadhali, kwa sababu muda nao umekwenda, utupatie machache katika Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. الذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم.
Namshukuru sana na Allah kumjaze kheri kijana wetu, akupatie umri mrefu wenye istiqama uweze kuifanyia kazi Qur'ani uliyoisoma katika jukwaa hili usiku huu wa leo. Nilipoingia hapa nilikutana na baadhi ya vijana wa Al-Firdaus Foundation. Naona katibu wao Sheikh Saleh Al-Hinai yupo hapa, heshima kwako Sheikh. Lakini katika hali ya kuzungumza nikawauliza, mmeuona mwaka? Wakaniambia wameuona mwaka. Nikawauliza wa rangi gani? Kila mmoja alisema rangi yake. Kwa hiyo tusibaki nyuma kwamba tukaziba macho na masikio ni kana kwamba hatuishi katika ulimwengu. Sisi tunaishi ndani ya huu ulimwengu, hatuna ulimwengu mwingine tunaoishi, ama tuna ulimwengu wetu jamani. Na hizi siku zinavyogeuka ndivyo siku tunavyokwenda nazo sisi pia. Kwa hiyo kama imeingia 2025 tuitambue kwamba kweli imeingia 2025, wala sio kama wanavyoitambua wao kwa kusherekea na hivi, hapana. Lakini tuitambue na kuweka resolution za 2025. Ndio maana Tanzeel Foundation leo hii wamekusanyana hapa kwa ajili ya kutoa resolution zao towards 2025. Lakini ukitaka katika sunna zetu sisi Waislamu tuna miezi yetu iliyokuwa 12. Kwa kalenda yangu leo inanitaarifu kwamba ni tarehe 2 Rajab. Kwa wale kama kina Shukri Sanduka ambao kila Ramadhani ikikaribia wanaanza kuugua vidonda vya tumbo, basi waanze matibabu mapema, kwa sababu leo Rajab tarehe 2 imeingia. Nao resolution, yani kuanza kujiandaa na Ramadhani ndio wakati wake, na miezi ya kufunga ni Rajab, au sio jamani? Mseme kama shekhe nimekosea alafu mnaniangalia tu. Si katika miezi ya kufunga ambayo Mtume alifunga sana, mmoja ni Rajabu, sivyo? Kwa hiyo tujiandae na sisi kwa hilo. Kwa hiyo tuchukue hadhira yetu hii, nyoyo zetu tuzikusanye pamoja, tuweze kuipeleka dua yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ama tutakabalie kikao hiki cha leo kwa ufunguzi tena wa dua kwa mmoja wa masharifu wetu hapa, Sheikh Ammar Ar-Rawahi. Karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل هذه الحفلة مباركة واحفظنا من كل شر وجميع المكروه، ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا من كل شر وجميع المكروه من بداية إلى النهاية يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على حبيبك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hiyo dua hiyo atakayesema haikutoka hapa, huyo hakuadhiniwa. Huyo alipozaliwa hakupata adhana.
Hii dua Sheikh imetoka kwa masharifu na nimekosea tu, lakini ilitakiwa nimalizie na kumtakia radhi za Allah ziwe juu yake Sheikh Amar Al-Rawahi. Mimi ni msema chochote, lakini sio nafasi yangu kukaribisha katika hafla yetu hii ya leo. Yupo mtu aliyoandaliwa mahsusi kwa ajili ya kukaribisheni katika hafla hii ya leo, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh wetu Ansar Rajab. Tafadhali tunakuomba. Asante, kazi anaifanya clapping, continuous clapping.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, niwakaribishe kwa niaba ya uongozi mzima wa Tanzeel Foundation katika hafla yetu hii, na walillahi alhamdu, kutokana na muda basi tunaomba ratiba iendelee.
Katika kazi zangu za UMC nilizofanya leo nimepata historia nyingine naandika kwenye daftari langu. Sijapata welcoming note fupi na very precise kama ya Sheikh. Makofi tena Sheikh. Yeye kapewa tu kazi ya kuja kukaribisha wageni, lakini ingekuwa mwenzangu na mimi hapa angeanza, mnajua masters yangu nimetoka Malaysia, mimi ndio fulani, yani bila mimi msingefika hapa. Hii Tanzeel ndio sisi tumeanzisha. Sheikh, Allah kuhifadhi Sheikh. Kuhifadhi na kupatia umri mrefu wenye istiqama, huo unatukaribishia katika makongamano kama haya. Tanzeel inafahamika na wengi waliohudhuria hapa, lakini kuna wengine ambao pia bado hawajapata kuijua Tanzeel Foundation ni kitu gani au inafanya kazi gani. Kwa hiyo kwa kulingana na muda ambao umeshatutupa mkono, haupo nasi, ningependa nimlete mbele yenu hivi sasa mwenyekiti wa Tanzeel Foundation Brother Shukr As-Sanduk aweze kufanya briefing tu ya Tanzeel Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitasikitika sana ikiwa hizi ndio sauti ambazo zimeifikisha Tanzeel ndani ya miaka 5. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, usiku wa jana kipindi watu wanasherehekea mwaka mpya, basi sisi tulikuwa tunasema happy birthday Tanzeel for the fifth year. Kwa hiyo in short, tulianza Tanzeel ikiwa tumetoka katika mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Huko ndio ilipotoka Tanzeel, katika zile aya zilizokuwa zikielezea kwamba Qur'ani ilishushwa ije kuwa shifaa na mwongozo kwa watu, na sisi tukaona kwamba tulishushwa katika dunia hii ili tuje kuwa nusra kwa watu, lakini mwangaza kwa wale tunaoishi nao ndani ya jamii yetu. Alhamdulillah, mnamo 2021 tarehe mosi mithili ya leo, taasisi yetu iliasisiwa rasmi tukiwa vijana 15 tu. Alhamdulillah, tulipo hapa leo hii makubwa tumeyafanya. Kwa nafasi yangu sitoweza yasema nikayamaliza, lakini kama tunavyofahamu katika kila safari kuna mengi yanatokea, lakini alhamdulillah tena kiganja tumekunjua. Wote tuliopo humu tunyoshe kiganja hiki tuseme Happy Tanzeel Foundation. Yeah. Na walillahi alhamd, malengo yetu makubwa sisi Tanzeel Foundation ni kuanzisha vituo vya elimu ambavyo vitatuletea wasomi watakao uishi Uislamu mithili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tulivyoambiwa. Hatuwezi kumfikia kwa sababu wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba zikiwekwa tabia njema basi Mtume yuko juu, basi sisi tutakuwa chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Lakini ndani ya jamii yetu changamoto ziko nyingi, na sisi tukaamua miongoni mwa mambo ambayo tutakayoyafanya basi ni kutatua zile changamoto mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakikutana nazo. Hivi tunavyozungumza, Tanzeel imekwisha saidia takriban watu 1700 katika nyanja tofauti tofauti. Alhamdulillah, mimi nikitazama hadhira hii ya leo napata faraja. Kuita watu wakakuitikia, hilo ni moja. Lakini si hivyo tu, watu hao waliokuitikia ni wale ambao umefanya nao kazi ndani ya miaka 5. Leo tuitazame Tanzeel, tutazame matunda ya Tanzeel, lakini Tanzeel sisi kama sisi tuna jambo letu tunataka tulifanye. Tumekuwa tunafanya mambo haya kwa takriban sasa miaka 5. Kwa kuna changamoto tumekutana nazo, lakini kuna fursa pia tumekutana nazo. Kwa hiyo sisi tumeunganisha changamoto na fursa, na tunaambiwa kwenye changamoto ndio kuna fursa. Kwa hiyo tumezichanganya changamoto na tukapata fursa, na leo hii tumekuja rasmi, tuna jambo letu tunataka tulizindue hapa, na insha Allah naamini baada ya shughuli hii tutaenda kufanya makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria. Shukran sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Shukri, tafadhali kaa, usirudi kwenye kuketi katika kiti chako. Mimi ningekuomba uje hapa mbele. Moja katika majambo ambayo taasisi nyingi wanafanya, kwa rai yangu, lakini this is my personal opinion, you can differ with me at any given point, lakini kwa rai yangu mimi, taasisi nyingi wanachokifanya kimakosa ni kutotoa nafasi ya kuulizwa maswali katika zile kazi wanazozifanya. Wanajenga misikiti, wanachimba visima, wanasaidia mayatima na kila kitu, so on and so forth. Lakini how do you go about all these things? Mnaendea vipi haya majambo? Wengi wanafunga milango, lakini ukisimama upande wa pili wanakuambia bana, hii taasisi ni ya jamii, ni ya kwenu nyinyi, ni ya Waislamu, ni ya Kiislamu, lakini kwa nini hutaki tukuhoji accountability? We are not going to ask you about where unapata pesa zako wapi, unafanya nini, lakini katika zile projects tu maendeleo yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo for the first time in history Tanzeel wanatoa nafasi hiyo. Nyinyi mliohudhuria hapa tumewaalika kuja kula, si mtakula lakini eh? Inshallah, amesema kwa mara ya kwanza jamaa akasema hivi, maana ningesikia ndio. Anyway, tunachokiomba muna swali, muna maoni, because katika meza zenu kuna profile. Ni moja katika yale mambo ambayo natarajia kwamba mumepitia hizo profile. Kuna vitu mumesoma mkaviona pengine hapa wameenda sawa au wameenda makosa au wameenda hivi. Kwa muda wa dakika hizi mbili tatu tulizokuwa nazo, mwenyekiti wetu wa Tanzeel ndio huyu hapa, ndugu Shukri Sanduk, mna nafasi ya kuinteract naye, kuweza kumuuliza maswali. Kwa hiyo tungependa kutoa nafasi hiyo. Hii high table kwa sababu ina sura zenye maswali magumu, naomba ikae ya mwisho. Hii naomba ikae ya mwisho. Tuanze yale maswali mepesi mepesi kidogo, na ikiwa mazito nitajibu mwenyewe mwenyekiti, samahani. Lakini kwa hiyo kama kuna mtu ana swali lolote, ana maoni, ana mchango wa pesa za kunipa mimi, wa maneno anaweza kumpatia Sanduku. Anyoshe mkono tumpelekee microphone. Kwa kina mama pia tuko na microphone upande wenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi naitwa Saidi Athmani Bakari, ni mwalimu wa sekondari, mwalimu wa physics na mathematics. Kuna wanafunzi wangu hapo Tanzeel wamenialika kwa nikahudhuria. Cha kwanza mimi kuwapongeza kwa sababu ni akili kubwa sana kuwa na jambo kama hili, si kila mtu anaweza kufanya, na sio issue ya kuwa na PhD wala masters, kwa sababu tu Allah anasema wattaqullaha yuallimukumullah, yaani ucha Mungu ndio kianzio cha maarifa. La pili, kwa maoni naona mngeandaa utaratibu wa kutoa maoni, sababu naona mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Kwa hiyo mimi maoni yangu nitapeleka kwa viongozi, nadhani namfahamu Isa Siaba na Sheikh nani, Sheikh Dahli, lakini kwa muda huu naona kama tukitoa maoni mengi sana tutaondoka kama saa 5, sababu vitu ni vingi sana na Na hongera nyingi sana. Kwa mimi nawapongeza, lakini naahidi nitakuja na project ya maoni kama 20 hivi na alternative zake.
Asante sana. Shukrani sana.
Hongereni, na pia na mimi nina suggestion, na ni suggestion na pia ni swali kama la kakaangu pale. Tanzeel kama Tanzeel nimeona ikianza mpaka leo ilipofikia, alhamdulillah na mashallah. Lakini nilikuwa nataka niulize, je, mna mipango gani hasa kwenye kuifikia jamii zaidi? Kwa sababu tuna watoto wengi wa Kiislamu ambao wanapelekwa na wenzetu upande wa pili, wanawezeshwa zaidi na mwisho wake wanabadilisha dini. Nikisema hivyo nadhani Shukri unaelewa, kwa sababu nina mifano, ni kazi ambazo nazifanya, na tunaona kwamba taasisi za Kiislamu hazipo nyingi ambazo zinashughulika na mambo kama haya, na nyinyi hamjajikita hasa hasa kwenye kwamba ni kama taasisi ni ya Kiislamu lakini si ya Kiislamu. Je, mna mipango gani? Nikisema si ya Kiislamu, yani in terms kwamba it still caters for the mass. So mna mipango gani? Kwa sababu kuna a big gap between us and the other side, na wenzetu they are doing all they can kuweza kuchukua watoto wetu na kuwabadilisha dini, kwa sababu wanaanza kwa kuwatengeneza tangu wadogo mpaka anapofikia mtu akawa anajiweza. So what do you guys?
Leo tuko hapa, kama mwanzo nilisema kwamba kuna product maalum ya Tanzeel ambayo tutai launch hapa, lakini nitakwambia tu our mission is to invest in education, health and spiritual services. Kwa maana sisi tutakapokuwa tumekuprovide na elimu, then you are capable in health matters, then spiritually tumekubuild, wewe huwezi kuwa broken by enemies. Kwa hiyo sisi, our main objective here is to invest in education. So how are we going to invest in education is why you're here today. So hiyo ni gap ambayo tunakuja kuijibu katika ratiba yetu. Lakini la pili, katika our vision is to solve social, economic problems. So you talked about kwamba watu watakuwa wana challenge mbalimbali, wanabadilisha dini. So hiyo sisi ni miongoni mwa kazi yetu. Tutaifanyaje? Basi tusubiri mwishoni.
Asante. Naam, kuna mkono mwingine wote tupate swali lingine. Tuna muda kama maswali mawili matatu. Wote tuilete high table. Sheikh Sasani.
Nimefurahi sana kuona kama kuna vijana wenzetu na Waislamu wenzetu wanafikiria umma na wanafanya kazi kwa ajili ya kuusaidia umma wetu huu wa Kiislamu ambao una changamoto nyingi sana kama alivyosema dada yangu pale. Sasa kwa sisi wageni tunataka tujue vitu vingi ili tuwe tushiriki vizuri zaidi kuanzia huu mwaka wa 5 na kuendelea. Kwa mfano hapa tumeona mnasaidia wanafunzi. Tulipenda kujua yani kwa hii miaka 5 wanafunzi wangapi mmewasaidia, wako wapi? Pili, zaka tumeona kuna, nilikuwa nasoma profile naona kuna zaka donation na project. Zaka kwa paka hii kwa huu muda wa miaka 5 mmeshakusanya zaka kiasi gani, kutoka kwenye source zipi, na allocation hizo zimekwenda wapi? Kwa tunapenda tujue vitu vingi ili na sisi tunataka tushiriki pia baada ya hapo inshallah. Kwa mimi nataka kusema hivyo.
Katika mazingira haya unahitaji hichi na hichi na hichi. We have noted them, tutavichukua, then sisi tutaenda kuvifanyia kazi. Na hawa watoto sisi kwa kila mwaka tunakutana nao mara mbili, kwa maana we look the assessment katika term ya kwanza mwezi wa 6 tunakaa nao kuangalia, na Disemba pia tunakaa nao, then tunakutana katika Nisomeshe. Also nachukua this opportunity kualika Jumamosi tutakuwa na zoezi la kugawa vifaa vya shule kwa watoto yatima na wenye uhitaji katika project yetu hii ya Nisomeshe pale Chang'ombe. Kwa hiyo tunawaalika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya Jumuiya Firdaus Al-Khairia, kwanza kabisa hawa mimi ni ndugu zangu toka tuko advance, ni ndugu zangu 2021 mpaka 22 mpaka leo tuko pamoja. Shukri, wewe ni mchumi mwenzangu. Shukri ni mchumi pia ni mtu wa fedha. Ukifika mwaka wa pili kuna kitu kinaitwa steady state. Sisi tunapenda kutoa pongezi kwenu nyie, mmefikia level ya steady state katika golden rule. Katika swali ambalo binadamu atakaloulizwa ni ujana wake ameutumia vipi. Niwapongezeni sana, mmebeba dhima ya kuinua umma. Napenda sana kusema min a'dham al-ibada idkhalu surur, katika ibada iliyokuwa kubwa kabisa ni kuingiza furaha katika nyoyo za watu. Mwenyezi Mungu akufurahisheni kama mnavyofurahisha jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma amin. Naam, ndo pale mwanzo tulikuwa tukizungumza tukimtaja Ar-Rawahi, tunamalizia radhiallahu anhu.
Yani kantangulia tu sahaba wetu, lakini taasisi aliyoitaja Al-Firdaus Foundation ni taasisi, mimi nimekuwa katika taasisi za Kiislamu tangia nitoke chuo hadi sasa hivi, lakini nimefanya kazi kama ninavyosema na taasisi nyingi, ila taasisi moja iko tofauti sana. Ningeomba kwa heshima na taadhima nimsimamishe katibu wa taasisi hiyo Sheikh Saleh Al-Hinai. Samahani tu bosi wangu, nakuomba nikusimamishe. Al-Firdaus Charitable Foundation mnaiona mabango yao na kila kitu, lakini a remarkable event ilifanyika for the first time katika nchi ya Tanzania ikiitwa TAMEA, Tanzania Muslim Emerging Youth Awards. Brain ya jambo hili lilianzia kwa hawa vijana na wakarandaranda kwa Kiswahili cha Kipwani, wakazunguka, hakupata mtu wa kumshika mkono. Lakini Al-Firdaus Foundation, once they knocked the door, the doors were already open for them. Waliwafungulia milango na wakawashika mkono, na leo nimefurahi na kustaajabu kwa sababu taasisi ukisikia inamuunga mkono taasisi nyingine, yani ni aghlab sana mashekhe. Lakini Al-Firdaus Foundation bila kuangalia mbele wala nyuma, wamealikwa, wamekuwa sponsors wa event hii na wanawafahamu watoto kazi wanazofanya, they are similar na za kwao, lakini wakati huo walitoa zaidi ya 60 million katika kuendesha event ya Muslims Awards iliyofanyika Novemba, sio? Ilifanyika Novemba kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania, au naweza nikasema East Africa, kwa sababu Kenya wanafanya the 100 influencers, Muslim influencers, lakini sio kama TAMEA ilivyofanyika. Kwa hivyo na nyinyi Al-Firdaus, Mwenyezi Mungu pia awajaze kheri. Kama tumemaliza hilo, naomba tu tuingie katika ratiba inayofuata, lakini sio ratiba ya kula. Kwa hivyo Najim utasubiri kidogo. Kwa hiyo tuingie katika ratiba inayofuata. Mr. Chairman, tafadhali go back to your seat, you may sit now. Lakini ratiba inayofuata ni kuweza kuangalia documentary fupi tu ya haya ambayo tumeweza kuyazungumza hapa. Wao ikiwa wewe unajiona sio kijana, lakini wao kwa sisi hapa kila tunapo whenever we are addressing kina Sanduku tunawaambia vijana, sio? Kwa hiyo katika yale mambo matano wao ndio wapo katika ile moja katika hayo matano. Ujana wao wameufanyia kazi gani? Wakati documentary inapozungumzwa hapa, I was picturing myself wakati na umri kama wa Sanduku. Je, nilikuwa wapi? Yaani sitaki kutoa hilo jibu hapa, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza, kama haupo umri sawa na Sanduku, umeshavuka umri huo, jiulize ulikuwa wapi kipindi hicho, umri kama ule wa kwake. Ulikuwa ni miongoni wa wale watu ambao ni wa kujirusha sana, wa kupuuzia sana, au ni wale watu ambao wanautendea kazi Uislamu wao practically, sio kwa maneno tu. Makofi tena jamani. Kwa hiyo ningeomba Mr. Chairman Sheikh Sanduk, hivi mzee, samahani babake Shukri, ili jina la kwake sio la kwako, ni la kwake.
Maana anatupatia mashaka hivi. Mbona ana jina zuri sana yani. Tafadhali tunakuomba upande pale juu Mr. Chairman. Alafu high table tunaomba tutawataja kwa sababu ya nafasi pale. Tukikuomba kwanza Brother Saleh Al-Hinai upande pale juu. Sheikh Jabir tafadhali. Sheikh Ansar tafadhali. Mzee Sanduk mwenyewe tafadhali. Kumbe nafasi inatosha. Basi kwa hiyo Engineer Mwinyi tafadhali tunakuomba pale juu. Usitaki vita bana na wewe utachagua nani atakayekata utepe hapo. Chagua nani atakayekata utepe hapo. Kuna wawili watakaoishika, lakini katika high table yako tunakuomba nani atakaye. Oh, kwa hiyo washajichagua wenyewe. Sheikh Jabir bana hapo amecheza faul. Yaani akawahi kushika. Kwa hiyo nani unachagua mwenyekiti hapo? Akati nani unampatia the honor of unveiling Tanzeel Social Development Fund? Unaruhusiwa kuchukua ushauri.
Mimi nina mlezi wangu personally, kwa amelea toka shule na kila kitu. Kwa hii task nzito mimi nimkabidhi yeye, alafu yeye ataendelea.
Sasa kwa hivi naomba nimkabidhi sasa mzazi, naomba asikatae. Bismillah.
Kwa hiyo kilichotokea hapa, kwa heshima na taadhima mwenyekiti, wacha mimi nikielezee. Tanzeel Social Development Fund hii ni mfuko ambao Tanzeel wameuzindua leo hii. Lengo na madhumuni ni kuweza kupata mfuko ambao utaweza kutatua matatizo ya kifedha na mengineyo, tena sio kwa mara moja, lakini tatizo ambalo linaweza likatatuliwa na mwakani naye aliyotatuliwa tatizo lake akaja akawa ni mtatuzi wa matatizo mengine. Nafikiri Kiswahili kimeeleweka hapo. Kwa ajili ya fund ya Tanzeel, lakini vile vile pia kuna madogo madogo ambayo kwamba yamebaki hapa tutataka kuweka sawa.